Sawa sawa.
Na unakifungua hichi
Sawa.
yenyewe ni
Sawa sawa.
fungua dua.
Kwanza fundisha wachezaji wa Yanga na sisi mashabiki wa Yanga kuongea Kizulu. Ile kunja kwetu abantu bazulu ya kulaiti. Sisi yule bwana ndo anatufundisha, lakini pia kingine Skudu Makudubela ndio mtu aliyefunga goli inaitwa goli kitanzi. Ndio goli ambalo mtu alikuwa ananing'inia anakaribia kufa, anajinyonga. Mtu alikuwa ananyongwa. Lakini Skudu pia ndio mtu anayeuelekeza mpira nini ufanyike. Yeye na Pacome.
Sasa dua ikisomwa tunaitikia amin. Twende.
Skudu Makudubela amefanya hivyo alivyofanya.
Amin.
Lakini Skudu Makudubela ndio mtu anauelekeza mpira uende wapi. Skudu Makudubela mtu ambaye hatutaki aondoke. Tunawaombea mabaya wenzetu. Lakini pia nawakumbusha wenzetu wanacheza na watu ambao jina lao lina Uingereza kidogo. Wanaitwa kwa nini baba? Yani why? Why dad? Yani kwa nini mmefunga moja? Daddy why? Why you did it? Why? Why daddy? Sisi tunaenda kucheza na de ama yani midemu. Bwana asante bwana, nishafungua kikao.
Asante sana. Kikao umefungua vizuri kaka. Bado habari hapa leo tunazungumza mengi, lakini leo kubwa la kuita hapa tunaye ndugu yetu hapa Jimmy Kindoki ambaye kimsingi ni familia. Hivi karibuni mliona Young Africans ilipigwa na bodi ya ligi ya faini shilingi ngapi ilikuwa?
Milioni 5.
Milioni 5. Lakini kama ilivyokuwa utaratibu wetu, timu ya wananchi na wananchi mnaonekana muda gani? Ni wakati wa matatizo ndio taasisi yetu huwa inaungana kuhakikisha tunavuka pamoja kwenye kipindi kigumu. Kwa hiyo faini ile bwana Jimmy Kindoki kwa mahaba yake makubwa na klabu yetu, kwa namna anaitakia mema klabu yetu Young Africans, akaanzisha mchango kupitia peji yake ya Instagram kama ambavyo fanya wakati mimi nimepigwa nikiwa natetea haki za wanyonge wa alizeti, nikakutana na rungu la milioni 1. Jimmy akaendesha mchango milioni 1 na kuilipa ile faini. Na safari hii tena Jimmy kwa endesha mchango mwingine, na anasemaga Jimmy kwamba yeye ndiyo shabiki mwenye ushawishi zaidi nchi hii. Anasema kwa vitendo, sio kwa maneno. Wako mashabiki wengine kazi yao ni kupiga domo tu, lakini huyu ndiye shabiki wa kwanza. Sasa hivi ukienda kwenye mafaili ya state pale Ikulu, ukifika Ikulu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mafaili yao kwa kufuta katika watu ambao amewataja kwenye kinywa mwaka 2023, Jimmy Kindoki yumo.
Naam, ya Mheshimiwa Rais.
Hilo jambo halitokea mbaya.
Kweli kabisa.
Wako watu wanapauka, wako watu wanakimbizana mitaani, wanafanyaje, lakini kinywa cha rais wetu akiwatambui, hawajui.
Hawajui.
Ndio mtu kutambulika na kutokujulikana, hawajulikani. Kwa hiyo bwana Jimmy Kindoki akaendesha mchango na leo amekutana na mimi akaniambia, ndugu yangu, ni wakati sahihi wa kuja kukabidhi kiasi ambacho wananchi kupitia peji yangu ya Instagram wamekichanga ili tuende tukalipe hiyo fine. Bwana Jimmy, karibu.
Asante.
Zungumze kwanza na waandishi wa habari, waelezee wananchi na Watanzania mchango ni ngapi, au wape shukrani mashabiki ambao wamechangisha hiyo fedha.
Sawa, asante sana. Kama ambavyo habari wetu alivyoelezea hili jambo, kwanza kupongeze kwa kazi wewe unaifanya na umewaeleza vyema kwamba Mheshimiwa Rais alipotamka jina langu alikuwa amenipa kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba nafanya zaidi ili aweze kuona huyu kijana sikukosea kulitamka jina lake pale Ikulu. Kwa hiyo moja ya deni ambayo nilikuwa nayo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya hamasa ya kupromote mpira wetu, lakini kupromote na timu yetu. Sisi ni miongoni mwa mashabiki ambao katika nchi yetu tupo wachache sana ambao timu ikiwa kwa wakati mgumu, sisi ndio muda ambao timu tunaikumbatia, tofauti na wengine. Timu ikiwa kwenye wakati mgumu wanaandaa kikosi cha mawe, wanakutana, umeelewa? Lakini sasa sisi kwetu ni tofauti. Ikitokea kuna tatizo, basi tunaambatana nayo timu, tunaweza kuifariji kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo timu yetu ilipata adhabu kama nyinyi wenyewe mnakumbuka, na wakati inapata adhabu naamini ilikuwa inapambania, si ndio? Kwa kwenye mapambano kuhakikisha tunapata points 3. So faini ilikuwa ni 500,000. Mimi nikajitolea nikasema hebu ngoja na mimi nitumie ushawishi uliokuwa nao. Ilikuwa 5, sorry. Nitumie kwa nao ili kufanyeje kuhamasisha wanachama, mashabiki wa klabu ya Yanga na wapenzi wa soka basi kuchangisha kwa wanacho. Tulijipa muda ili chochote, sio kwamba labda tupate au tuzidi au tupungue, lakini tuseme sana tuweze kuiwasilisha kwenye klabu.
tupunguze walau makali ya hii faini ili kwenda sasa nitakapokabidhi ukienda kule, ili waone kwamba kumbe wanachama na mashabiki wapo na klabu yao kwenye nyakati zote. Ndugu wanahabari, tumefanikiwa kukusanya shilingi 1,200,000. 1,200,000 zimechangishwa na magrupu ya WhatsApp, lakini vile vile na wanachama na mashabiki mmoja mmoja na kuweza kupatikana kiasi hiki. Tunajua faini ni milioni 5, lakini tukiweza kuitoa hii 1,200,000, maanake itakwenda kupunguza na deni itabaki la 3,800,000. Kwa hiyo tayari tumekwisha punguza, umeelewa? Kwa hiyo vitu hivi tunavifanya kwa maana ya kuelimishana, kupeana nguvu, kwa maana kwamba viongozi mjue kila mnachokifanya nyuma yenu mashabiki na wanachama wanakiunga mkono. Kwa hiyo nikukabidhi shilingi milioni 1 na laki mbili.
Milioni 1 na laki mbili.
Piga makofi jamani, piga makofi.
Ilipatikana 1,10,000, lakini hiyo 10,000 ikaingia kwenye kutolea na nini na nini makazi. Kwa hiyo imetoka 1,200,000. Kwa hiyo hii ipeleke ndugu yangu, mwambie rais wetu Engineer Hersi Said kwamba sisi ni wanachama, mashabiki wa Yanga, tuna mapenzi ya dhati kwenye yetu, kwenye hali zote. Kupata ushindi tunakuwa nayo na kupata matatizo tunakuwa nayo, na tutaendelea kuwa nayo karibu hivi hivi mpaka pale ambapo nyinyi wenyewe mtasema sasa basi, lakini kwa sasa hivi tutaendelea chochote kitakachotokea, tutaendelea kuchangishana tu.
Sawa. Bwana Jimmy Kindoki, asante sana na kujazilia kidogo nyama hapo. Hizi fedha hazichangwi kwa sababu sisi ni majeuri.
Naam.
Wala hazichangwi kwa sababu sisi Yanga tuna hela unatumwa hapa ni kuonyesha kwamba sisi Young Africans haikuwa bahati mbaya kuitwa timu ya wananchi, kwamba wakati ambao klabu yetu inapata matatizo tunaweza kuungana na kuchangishana wenyewe kwa wenyewe kutatua hilo tatizo.
Naam.
Kwa hiyo isielewe kwamba mashabiki wa Yanga sasa ni majeuri, tunapiga wanachangishana walipia kwa, hapana. Mashabiki kuonyesha namna ambavyo wanaweza kusimama na timu yao kwenye nyakati ngumu.
Sawia sawia.
Hii fedha inakwenda moja kwa moja kwa idara yetu ya fedha na tutawaeleza live na fedha hii wameichanga. Kwa hiyo fedha hii ina ujumbe tosha kwa viongozi wetu kwamba tunatakiwa tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu nyuma kubwa ambayo inatuamini na iko tayari kusimama na sisi kwenye nyakati zote za shida na raha. Sasa mashabiki kama hawa wanajitolea kama hivi, matatizo akija kama hivi wanachangia. Akitokea akatoa wao wa Yanga wote, labda mje Salamanda mle ubwabwa, mtu atachukia, wakati ni mapenzi ya bosi wetu na mashabiki wake.
Atakuwa na roho mbaya.
Kwa hiyo hii ni ujumbe ambao mashabiki wa Young Africans wanautuma, na tunaamini timu nyingine kama zipo ambazo zina mashabiki wenye moyo kama huu hazipo eh?
Naam. Hakuna.
Hazipo.
Sababu sasa hivi hao mashabiki wa hizo timu zingine unazosema wamebadilisha mfumo.
Wapo kwetu.
Badala ya kupiga mawe sasa hivi wamesema watatumia mayai visa. Sasa wewe unaelewa.
Hapo ni.